Hallelujah. Hallelujah. You are not happy. Hallelujah. I am happy now. Hallelujah. Oh,
You can look at them while you are telling them so they can respond.
okay. My name is Joseph Chabata or Prophet Chabata. Hallelujah.
Yeye jina lake ni Nabii Joseph,
I came from Zimbabwe,
ni Mzimbabwe,
but I stay in Cape Town, South Africa.
lakini sasa hivi anaishi Cape Town, Afrika Kusini.
Hallelujah. I am happy. I am very happy. Hallelujah.
Ana furaha
Because I'm here. Hallelujah.
kwa sababu yuko hapa.
It's my first time to know Tanzania.
Ni mara yake ya kwanza kuwepo hapa Tanzania.
Hallelujah. I know this ministry because of Jesus.
Ameijua hii huduma kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya nabii.
Because of prophet. Hallelujah. Hallelujah. At first,
Kwanza
I supposed to go to Nigeria,
alikuwa anatakiwa kwenda Nigeria,
but my dream was not right.
lakini ndoto yake haikuwa sahihi.
Hallelujah. After 2 days, I dream another dream.
Baada ya siku mbili akaota ndoto nyingine tena.
I dream another man.
Akaota mtu mwingine
He said, my son, come here.
anasema, mwanangu njoo,
Come here, I want to anoint you.
nataka kupaka mafuta.
Hallelujah. After that,
Baada ya hapo
I have free channels on the dish. Hallelujah.
alikuwa na zile channel za bure katika dishi lake,
I was watching the channels. There's a lot of prophets. Hallelujah.
kwamba alikuwa anaangalia channel nyingine, lakini akaona mtu mwingine,
But I see another man. Hallelujah. Hallelujah. So the time I see that man,
na alipomuona huyo mtu
my heart started.
moyo wake ukaanza kudunda.
Hallelujah. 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 So I call my wife and some members of the church.
Akampigia mke wake na baadhi ya waumini wake,
I see, come and see the person I saw in my dream.
njooni muone mtu ambaye nimemwona katika ndoto yangu.
Hallelujah. Are you happy?
Mna furaha,
So I see the prophet. You want to know which one? Which is which? Hallelujah.
mmemwona nabii, mnataka kujua ni yupi?
I saw the GeorDavie ministry.
Akaona
Daddy, I love you, Daddy. Hallelujah. So we start praying, same spot.
na pale pale
I was touching the TV.
alikuwa akigusa TV na nguvu,
I get power. Hallelujah. I get power. I start praying.
na akaanza kupata nguvu, na akaanza kuomba, na akaanza kugusa watu,
And I was touching the people. They fall down because of through TV. Hallelujah.
wakaanza kuanguka kupitia tu ile TV.
Hallelujah. I want to thank God.
Na nataka kumshukuru Mungu.
So after that, my dream was continue.
Na baada ya hapo na ndoto zake zikaendelea
My son, come, I want to touch you.
kwamba mwanangu njoo, nataka nikuguse.
The time you want to touch me, I wake up.
Na kila akitaka kumgusa anakuta anaamka.
So I think, wow, it's prophet now he calling me.
Na akaelewa sasa kwamba nabii kweli ananiita.
Hallelujah. I start looking for man to come here.
Akaanza kutafuta pesa kuja hapa, akaanza kuuza baadhi ya vitu vyake kwamba afike hapa kutoka Cape Town
I sell some of my things to come here. Hallelujah. From Cape Town, I didn't rest. Hallelujah. 6 days on my way.
kwa siku 6 pasipo kupumzika,
Hallelujah. Oh. 6 days, no bath. Hallelujah.
kwa siku 6 pasipo hata kupumzika.
Hallelujah. The time I reach in Tanzania, oh, I say, oh, the country for prophet.
Wakati anapofika Tanzania au nchi ya nabii,
Hallelujah. I was anointed already. Hallelujah.
kwa alishangazwa sana.
My heart starts, oh, it's the country for prophet. Hallelujah. The time I reach in Arusha, hallelujah.
Na muda alipofika Arusha
Oh, my heart started. Hallelujah. Hallelujah. I didn't see prophet since, but I see through TV, hallelujah. Through dreams, hallelujah.
akawahi kumuona, alimuona kupitia TV na kupitia ndoto, lakini leo
So today, I see prophet on my eyes through, hallelujah.
anamuona nabii kwa macho yake leo.
Hallelujah.
It's the real man of God. Hallelujah.
Ni mtu wa Mungu kabisa.
Some of the people, they ask me, where are you going?
Watu wengine walimuuliza unaenda wapi wakati wakiwa kwenye basi na kwamba unaelekea wapi?
On my way. They ask me on the bus, where are you going? Are you going to the business? They say, no.
Unaenda kwa ajili ya biashara?
I'm going to see my spiritual father.
Kwamba naenda kumwona baba yangu wa kiroho.
Hallelujah. They say, why you didn't go to Nigeria? I say, my spiritual father is here in Tanzania.
Wakauliza kwa nini hakwenda Nigeria? Akamwambia baba yangu wa kiroho yuko hapa Tanzania.
Hallelujah. I am happy. Hallelujah.
Ana furaha.
I want to thank God. Hallelujah.
Anapenda kumshukuru Mungu
Because he bring me here. And I want to thank Prophet.
kwa sababu, na napenda kumshukuru nabii.
We're supposed to die, to dead. We're supposed to die. Hallelujah.
Alikuwa anasema alikuwa anatakiwa kufa katika ajali,
With accident. Hallelujah. The bus wants to overtake the truck.
kwamba wakati basi lao linapita lori,
Hallelujah. The tire burst. Hallelujah.
tairi ikapasuka,
The bus running, I think, 200-300 meters with a rim. Hallelujah.
kwamba basi likaendelea kwenda
The people was crying in the bus. Hallelujah.
kwa mita, na watu wakawa wanalia kule ndani ya basi,
Hallelujah. The people was crying in the bus. Hallelujah.
na watu wakawa wanalia.
But I pray, I say, oh, prophet, I want to see you. I want to see you, please.
Akaomba akasema, nabii, nataka nikuone.
Hallelujah. So the bus stopped.
Alipoomba tu na basi likasimama hapo hapo, kwamba hata dereva mwenyewe akashangaa.
Hallelujah. Even driver wonder. Hallelujah. The driver say, oh, we have to pray. I say to driver, I want to pray. Hallelujah. I pray. Hallelujah. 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 I want to thank God of this ministry. Hallelujah.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii huduma.
I want to thank you, Daddy. I want to thank you a lot.
Napenda kumshukuru sana nabii.
I'm anointed already.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, I want to thank Lord to give me this opportunity.
Na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii.
Hallelujah.
Amen.
Thank you.
Amen. Amen. Before, stand here.
Simama hapo.
Stand here. What I will do is I'll speak a prophetic word.
Nitakachofanya nitazungumza neno la kinabii.
After you introduce yourself, I'll speak a prophetic word for each one.
Baada ya kujitambulisha kila mmoja nitazungumza na nyie neno la kinabii.
Then you will stand there.
Alafu mtasimama upande huu.
After I give you a prophetic word, you will stand there. I'll do the same and the same, the same. Then when I am done, I'll anoint you guys
Na baada ya kufanya hivyo nitawapaka mafuta nyie watu wote.
for a new level. For a new level. Because when you go home from here,
Na mtakaporudi nyumbani kutokea hapa,
you will absolutely go different.
mtaenda mmebadilika kabisa.
Completely different.
Mtaenda
Different.
mkiwa tofauti kabisa.
So I want to give you a prophetic word.
Nataka nikupe neno la kinabii.
Now you will listen to me careful.
Nisikilize kwa makini.
Prophet who?
Shabbat.
Chabata. Chabata.
Amen.
When you say Chabata, I hear a village
Unapozungumza Shabata nasikia kijiji
that started with CH.
kwamba kinaanza na herufi
Cha, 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 chi, chi, cha, cha, chi, chi.
Amen.
CH
In your home country.
katika nyumbani kwao.
It has been some years since you've passed that village.
Imekuwa ni muda au miaka imepita toka upite kile kijiji.
Amen. Amen.
Do you confirm about the village?
Unaweza kudhibitisha kuhusu hicho kijiji?
Yeah.
So this village is the village you've passed by in your home country.
Hichi kijiji ni kijiji ambacho umekipita
Amen.
You remember this village?
katika nchi yako.
Do you remember this village? You passed by in your home country of Zimbabwe?
Unakumbuka hichi kijiji? Umekipita
Zimbabwe. Amen.
Zimbabwe.
katika makazi yako Zimbabwe.
When you passed by in that village,
Ulipopita katika hicho kijiji
you stayed not a very long time in that village.
hukukaa kwa muda mrefu.
The village name started with CH, like Cha or Chi, Chi something, following your name, like your name. When you say Cha something, I heard the same, like Cha, Cha something.
Chianike.
Yeah?
Chianike village.
Okay.
Hicho kijiji kinakuwa na herufi CH na kinaambatana na jina lake la mwisho analolitaja,
You stayed there not very long in that village.
na hakukaa hapo kwa muda mrefu.
The thing is, when you stayed there, there was an old man.
Kwamba alipokaa pale kulikuwa kuna mtu mzee.
This old man, when you had left, he had some words you never knew.
Huyu mtu wa makamu alipoondoka tu kuna maneno alikuwa nayo ambayo yeye hakuyajua.
He said, you will never make it to the top.
Kwamba hata alimtamka kwamba hataenda kwenda kufika juu.
But this man is dead by now.
Lakini huyu mtu amekufa sasa.
Is not living.
Amen.
Haishi kwa
By now, is dead.
Amen.
sasa.
Amen.
So these words have never been wiped off.
Haya maneno hayakufutwa,
So they have a string attached.
kwamba vimeshikamanishwa.
Amen.
So they can never, these words can never let you go higher.
Haya maneno hayawezi kumwacha wewe kupanda kwenda juu.
Amen. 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 Amen.
So there has been this spirit of setback, going forward and going backward, going forward and going backward.
Kumekuwa na hii roho ya kukurudisha nyuma.
Amen.
Unapojaribu kupiga hatua unarudi nyuma.
It's true.
And so when you are released in your ministry,
It's true, man of God.
Wakati umeachiliwa katika huduma yako,
Amen.
I don't see spiritual eyes following you.
Amen.
haoni macho ya kiroho yakimfuata.
Amen.
According to the book of Psalms 32 verse 8,
Amen.
Sasa na kitabu cha Zaburi,
I don't see these eyes following you.
Amen.
haoni haya macho yakimfuata.
These are the spiritual eyes from the fatherly,
Haya ni macho ya rohoni,
Amen.
kwamba kutoka kwa baba,
like the father figure, spiritual father figure.
kwamba kutokana na baba yako wa kiroho,
There are no eyes following you.
kwamba hakuna macho yanakufuata.
So I see you going alone.
Unakuona unaenda peke yako.
As you go alone, you cry and you need help, but no answer
Unapoenda peke yako unalia na kuhitaji msaada, lakini hakuna majibu
from your spiritual father.
Amen.
ambaye yanatokana na babako wa kiroho.
This is what I see.
Na ndicho ninachokiona.
So I see you as a left alone child in the spiritual realm.
Na kuona kama mtoto aliyeacha mwenyewe katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Amen.
Is that true what I'm saying?
Ni kweli hicho ninachokisema?
Yeah, it's true.
Anathibitisha ni kweli.
Can you confirm? Can you say a little bit what I'm saying about your loneliness in your ministry and nothing, no spiritual eyes following you?
Unaweza kudhibitisha kile ambacho ninachokisema kuhusu huduma yako, jinsi ulivyo mpweke na hakuna macho ya roho yanakufuata.
Amen. Yeah, because when I pray, if the people come to my ministry, they left.
They come,
Anapoomba watu wanakuja kwenye huduma yake na wanaondoka.
Tomorrow there's another people. Tomorrow there's another people. They left.
they come and leave, they come and leave,
Amen.
Wanakuja na kuondoka.
they come and leave.
Amen.
But today
Lakini leo
is the end of your cry.
Amen.
ni mwisho wa kilio chako.
Thank you. Thank you, Jesus.
It's the end of your cry.
Amen.
Ni mwisho wa kilio chako.
Amen.
The anointing will flow on you,
Upako utatembea na wewe,
and this anointing will cause you to go ahead.
na huu upako utakusababisha kupiga hatua.
Amen.
Will cause you to go ahead
Itasababisha kupiga hatua
Amen.
and prosper and win.
na kufanikiwa na kuwa mshindi.
Amen. Amen.
And nothing will hinder the work of God that you are doing
Na hakuna kitakachozuia kazi ya Mungu
from today.
Amen.
kuanzia leo.
God bless. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
Hallelujah.